Hizo zote leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameziwasilisha bungeni na kama nilivyosema tayari zishakuwa ni public document ambayo inasomwa na kila mtu na ipo kwenye tovuti na vitabu tunavyo vingine. Nitoe kwa muhtasari mwenendo wa hati za ukaguzi. Kwa mwaka wa fedha 2021-2022 imetoa jumla ya hati 1045 za ukaguzi ikiwa ni hati 218 za tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, hati 203 za mashirika ya umma, hati 315 za serikali kuu, hati 19 za vyama vya siasa na hati 290 zilikuwa za miradi ya maendeleo. Katika hati hizo, hati zinazoridhisha ni hati 1010 sawa na asilimia 96.64, hati zenye shaka ni 29 sawa na asilimia 2.78, hati mbaya ni 3 sawa na asilimia 0.29, na nitoa hati tatu za kushindwa kutoa maoni sawa na asilimia 0.29. Tafasiri ya hati hizi ni nini? Hati iliyoridhisha au kwa Kiingereza tunasema unqualified opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi ameridhika kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaji wa hesabu, miongozo ya kimataifa. Hati yenye shaka au qualified opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi ameridhika kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa taarifa za fedha, isipokuwa kwa mambo machache ambayo yanaelezwa kwenye taarifa husika ya ukaguzi. Hati mbaya, adverse opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi amejiridhisha kuwa taarifa za fedha hazionyeshi uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa taarifa za fedha, miongozo ya kimataifa. Kushindwa kutoa maoni maana yake ni kwamba mkaguzi hakupata vielelezo vya kutosha kuthibitisha kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa matumizi ya taasisi iliyokaguliwa au la, hivyo kushindwa kutoa maoni kwa watumiaji wa taarifa hizi za fedha. Mchanganuo wa hati zilizotoa ni kwamba tawala za mikoa na serikali za mitaa walikuwa na jumla ya hati 218, hati 204 zilikuwa zinaridhisha, hati 13 zenye shaka, hati mbaya ilikuwa moja. Mashirika ya umma tulitoa hati 203, hati 196 zilikuwa zinaridhisha, hati 5 zilikuwa za mashaka na kushindwa kutoa hati kulikuwa na hati 2. Serikali kuu tulikuwa na hati jumla 315, 311 zilikuwa zinazoridhisha, hati 3 zilikuwa zenye mashaka, hati mbaya ilikuwa moja. Vyama vya siasa 19, hati zilizotolewa 12 zinaridhisha, 5 za mashaka, moja ya mbaya na kushindwa kutoa maoni moja. Miradi ya maendeleo 200, hati jumla 290, hati zinazoridhisha ni 287, hati zenye mashaka ni 3 na hamna hati mbaya wala kushindwa kutoa.